Mpe Bwana makofi ya shukrani kwa ajili ya maombi haya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi tulionayo leo ni maombi ya kushughulika na nafasi ambazo Mungu ametupa kuzilinda kwa maombi. Na kama kuna mahali adui ametuondoa, Bwana Yesu aturudishe tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Fungua na mimi kile kitabu cha Amos sura ile ya 9. Amos sura ile ya 9. Amos sura ile ya 9. Tasoma mstari wa 11, alafu nitasoma mstari wa 14 na wa 15. Amos sura ile ya 9, ule mstari wa 11 anasema, kwenye ule mstari wa 11 anasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Anasema siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, na kuziba mahali palipobomoka. Nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Kwa hiyo anazungumza habari ya maskani iliyoanguka. Anazungumza habari ya vitu vilivyoanguka. Anasema siku hiyo atainua tena. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vimeanguka. Inawezekana kuna vitu vimeanguka kwenye uchumi wako, kwenye familia, kwenye afya, kwenye malezi. Inawezekana kuna vitu vimeanguka, lakini ahadi ya Mungu ni kwamba ataviinua tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasema nitainua tena. Anasema nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Kwa hiyo swala kwamba kitu kimeanguka sio ishu. Ishu ni ahadi ya Mungu juu ya kilichoanguka. Nini Mungu anazungumza kwa habari ya ndoa iliyovunjika? Nini Mungu anazungumza kwa habari ya mahusiano yaliyoharibika? Nini Mungu anazungumza kwa habari ya uchumi uliopotea? Mungu anasema iko neema, iko nguvu ya kuinua tena. Hebu sema kuinua tena. Ukiona Mungu anazungumza habari ya kuinua tena, maana yake kimeshakatiwa tamaa. Ukisikia kitu kimeanguka, maana yake hakitegemewi tena. Lakini anasema siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Lakini jambo la pili anasema na kuziba mahali palipobomoka, na kuziba mianya. Kuna mianya fulani fulani ambayo ilitokea mpaka hilo jambo likawa baya kiasi hicho. Kuna watu waliinuliwa na madhabahu za giza mpaka hicho kitu kikaonekana hakiwezekani tena. Kuna mazingira yalitengenezwa mpaka ukapotezwa kabisa.
Lakini Mungu anasema ataziba. Anasema na kuziba mahali palipo bomoka. Sio tu kwamba atainua peke yake. Anasema atainua, alafu atafanya nini? Ataziba. Alafu ataziba. Anasema na kuziba mahali palipobomoka. Anasema nami nitayainua magofu ya kale. Magofu, wale waliowahi kupita kwenye magofu, ni majumba yaliyotelekezwa miaka na miaka, wanaishigi huko popo, mijusi, panya, yanaitwaga nini? Magofu. Yanaitwaga magofu. Hakuna mtu anawaza tena kama anaweza ishi huko ndani. Hakuna mtu anawaza tena kama kuna kitu kinaweza kuendelea huko ndani. Popo ndio maskani yao. Magofu mengi ni maskani ya popo. Magofu mengi sana ni maskani ya popo. Na kwenye haya maeneo hakuna tumaini kwamba kuna kitu kinaweza kutokea hapo tena. Lakini neno la Mungu linasema, nami nitayainua magofu, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Anasema nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Maana yake hayo unayoyaona leo ni magofu, kuna siku yaliwahi kuwa nyumba za kuvutia. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku kila mtu aliwahi kufurahia hiyo nyumba. Kuna siku kila mtu aliwahi kutaka kukaa huko ndani. Lakini leo ni magofu. Lakini neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema atayajenga hayo magofu kama siku za kale. Maanake Mungu anazungumza kwa habari ya kitu ambacho kimekatiwa tamaa. Mungu anazungumza kwa habari ya kitu ambacho hakionekani kama kinawezekana tena. Mungu anazungumza kwa habari ya kitu ambacho kila mtu ameona hakipo. Lakini anasema hiyo maskani ya Daudi iliyoanguka, hiyo maskani ya Daudi iliyoanguka itainuliwa tena. Chochote kilichoanguka kwenye maisha yako kikainuke tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu akakiinue. Cha kwanza, kabla hicho kitu hakijainuka katika damu na nyama, lazima kiinuke kwanza kwenye moyo wako. Chochote unachotaka kuona Mungu anakiinua tena, kabla hakijainuka kwenye macho ya damu na nyama, kabla hakijainuka mahali ambapo kila mtu atakiona, hakikisha kwanza kinainuka wapi? Moyoni mwako. Na ndio maana unaona maandiko yakisema utakusudia neno wewe, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Anayekusudia kwanza lazima uwe wewe. Kwa nini tunapata nafasi ya kufuatilia neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu kazi yake ni kukuletea wewe imani. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, lakini kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa kazi ya neno la Kristo ni kuja kuamsha imani iliyolala au iliyokufa ndani yako juu ya kitu ambacho Mungu bado anakitaka kwenye maisha yako. Na ndio maana lazima ujifunze kusikia na kusikia neno la Kristo ili liamshe vilivyoanguka ndani. Kabla Mungu hajajishughulisha na magofu yaliyoko huku nje, lazima ajishughulishe na magofu yaliyoko kwenye moyo wako. Kabla Mungu hajajishughulika na maskani iliyoanguka, kabla Mungu hajajishughulisha nayo, hiyo maskani iliyoanguka, hiyo nyumba iliyoanguka, huo uchumi ulioanguka, hicho kibali kilichopotea, kabla Mungu hajajishughulisha nacho huku nje, lazima adili nacho wapi? Huko ndani yako kwanza. Yaani vitu vinaangukaga ndani. Bwana asifiwe sana. Moyoni mwako uanze kuona tena inawezekana moyoni. Na ndio maana Biblia ikasema aonavyo mtu nafsini mwake. Kwa hiyo hata uponyaji lazima uanze kuuona wapi? Moyoni.
Huo uchumi ulioanguka uanze kuona ukiinuka wapi? Moyoni. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana unaona akisema kwamba analituma neno lituponye, litutoe. Lile neno lazima liende kule ndani likaachilie usiku. Kwa hapa anazungumza habari ya kuinua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipo bomoka na kuyainua magofu yake na kujenga kama siku za kale. Kwa hiyo chochote ambacho kimewahi kukupa furaha, chochote ambacho kimewahi kukupa amani, chochote ambacho umewahi kukifurahia, chochote ambacho umewahi kukipenda na kikapotezwa na kikaanguka na kikaharibiwa, sikia neno la Bwana. Mungu anasema anaweza kukiinua tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amesema anaweza akajenga tena kama ilivyokuwa hapo kale. Anaweza kufanya tena kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa unaposoma kwenye ule mstari wa 14, unaposoma kwenye ule mstari wa 14 unaona akisema, nami nitawarejeza tena watu wangu, nami nitawarejeza tena, nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. Anazungumza kwa habari ya watu ambao hawako kwenye nafasi, wameondolewa kwenye nafasi. Lakini ahadi yake ni nini? Anasema hivi, nitawarejeza tena. Maombi tulionayo ni Mungu aturejeze tena kwenye nafasi ambazo tumeondolewa. Anasema nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa. Walihamishwa na nani? Maana akisema nitawarejeza tena watu wangu waliohamishwa, maana kuna nguvu nyingine iliwaondoa hapo, kuna kitu kingine kiliwatoa hapo. Anasema nami nitawarejeza Israeli watu wangu waliohamishwa, nao watajenga miji iliyoachwa. Watajenga miji. Kwa hiyo angalia, sababu ya hawa watu kuhamishwa ni ile miji iwe ukiwa. Kwa hiyo kwa nini wanaondolewa kwenye nafasi? Kwa nini walitolewa kwenye nafasi? Ili lile kusudi walilokuwa nalo, lile kusudi walilolibeba kwa ajili ya ile miji lisitimie. Wanasema nitakapowarejeza hawa watashughulika na miji iliyoachwa maganjo, miji iliyotelekezwa. Kuna watu mmeondolewa kwenye nafasi ili hiyo familia itelekezwe. Kuna watu mmeondolewa kwenye nafasi ili huo ukoo upoteze dira. Kuna watu mmeondolewa kwenye nafasi ili kusiwe tena na tumaini kwenye hilo eneo. Lakini neno la Mungu linasema Mungu atakurejeza tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ile miji iliyoachwa ukiwa, ile miji iliyoachwa maganjo, ile miji iliyopoteza tumaini inatakiwa kuinuka tena katika jina la Yesu. Kwa hiyo lengo la Mungu kukurudisha kwenye nafasi ni kwa sababu ya ule mji uliotelekezwa. Wewe unaweza usielewe kwenye ulimwengu wa roho, lakini Ibilisi anapopambana kukutoa mahali ni kwa sababu ameona kusudi ulilokuwa umelibeba kwa ajili ya hilo eneo. Ameona kusudi ulilokuwa umelibeba kwa ajili ya huo mtaa. Ameona kusudi ulilokuwa umelibeba kwa ajili ya hao watoto. Ameona kusudi ulilokuwa umelibeba kwa ajili ya uchumi. Ameona kusudi ulilokuwa umelibeba kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo anapokutoa ni kwamba anataka pale pabaki ukiwa. Hakuna tena mwombezi. Hakuna tena mwenye maono kwa ajili ya hiyo familia. Hakuna tena mwenye maono kwa ajili ya hao watoto. Hakuna tena mwenye maono kwa ajili ya kanisa. Hakuna tena mwenye maono kwa ajili ya hiyo huduma. Kwa hiyo Ibilisi anapopambana kukutoa ni kwa sababu anataka kuona ukiwa. Lakini Mungu anasema nitawarejeza, watajenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake. Nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake. Kwa hiyo mtu anaondolewa kwenye nafasi ili asiweze kujishughulisha na shughuli zake za kiuchumi. Maana maandiko yanasema watapanda mizabibu katika mashamba. Kwa hiyo kama wameondolewa kwenye hiyo nafasi, maanake hayo mashamba hakuna mtu wa kushughulika nayo. Kwa Mungu anasema nitakapowarejeza watapanda katika mashamba. Na sio tu wataishia kupanda, watapanda na watakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe kwako katika jina la Yesu. Popote ulipoondolewa, Bwana akakurejeshe, akakurejeshe tena, ukapande na ukavune. Lakini jambo lingine analozungumza anasema, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. Mstari wa 15 anasema, nami nitawapanda katika nchi yao, nami nitawapanda katika nchi yao, nami nitawapanda katika nchi yao niliyowapa. Nitawapanda katika nchi yao niliyofanya nini? Niliyowapa. Kuna mahali Mungu amekupa, kuna mahali Mungu amekuketisha, kuna mahali Mungu amekuweka, lakini umeondolewa. Ukiona Mungu anazungumza anasema, nami nitawapanda katika nchi yao, nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena, wala hawatang'olewa tena, watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako. Anasema nitawapanda katika nchi yao niliyowapa. Lakini angalia, kabla ya kukupanda amesema atakurejeza kwanza, atakurudisha kwanza. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kuondolewa mahali ambapo Mungu alikuwa amempanda. Inawezekana kabisa mtu kutolewa mahali ambapo Mungu alikuwa amemweka. Nini kinachomuondoa? Ni upinzani, ni vita, ni mapambano yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana moja ya kitu ambacho unahitaji kupambana nacho mchana na usiku, mahali nilipo ni mahali Mungu aliponiweka. Uchumi ninaotembea nao ni uchumi Mungu alionipa. Jina ninalotembea nalo, kibali ninachotembea nacho ni kile Mungu alichonipa. Maana ukisikia Mungu anazungumza anasema, nami nitawapanda, nitawapanda katika nchi yao, nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena. Maana yake kuna nguvu ambazo zinapambana kuhakikisha haukai mahali pako. Kuna nguvu zinazopambana kuhakikisha haukai kwenye eneo ulilowekwa. Kuna nguvu zinazopambana kuhakikisha kila ukikaa hapo unaondoka, kila ukikaa hapo unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafasi Mungu anayokuweka, kwenye eneo Mungu analokuketisha, ndipo kwenye baraka zako. Kwenye eneo Mungu analokuweka ndipo eneo lako la kuwa connected, ndio eneo lako la kuinuliwa, ndio eneo lako la kuonekana, ndio eneo lako la kufanikiwa kiuchumi. Pale Mungu anapokuweka, pale Mungu anapokuketisha, hauta struggle, hautahangaika. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu amekuweka hapo. Lakini ibilisi akijua kila unapokaa hapo milango inafunguka, kila unapokaa hapo jina lako linatajwa, kila unapokaa hapo unaaminiwa, kila unapokaa hapo unakuwa na mamlaka, kila unapokaa hapo unakuwa na heshima, jina la Yesu linatajwa. Ibilisi akijua kitu cha namna hiyo atahangaika mchana na usiku kuhakikisha ukai hapo. Na hiyo ndio vita na mapambano makali ambayo watoto wa Mungu wanayo. Na watoto wa Mungu wengi sana hawajui kwamba kuna upinzani wa aina hiyo. Kwa watoto wa Mungu wengi sana wanaishi maisha ya amani, wakati mchana na usiku ibilisi hataki wakae kwenye eneo ambalo Mungu amelikusudia. Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii, anasema nitawapanda, nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena, watoke katika nchi yao niliyowapa. Kwa hiyo adui hataki hawa watu wakae kwenye nafasi ambayo Mungu amewapa. Na ukiona ameanza kwa kusema nitawarejeza, maanake kuna nguvu iliyowatoa.
Na Biblia inasema hivi, Mungu hataruhusu watoke, hataruhusu watoke. Sasa angalia, vitu vya Mungu sio automatic. Hiki kitu ni vizuri sana kukielewa. Tunaishi kwenye ulimwengu wa vita, tunaishi kwenye ulimwengu wa mapambano. Na ndio maana Mungu anasema kwa kinywa cha nabii, nyakati tunazoishi ni nyakati za uovu. Upinzani uliopo ni upinzani mkubwa sana. Ahadi za Mungu zinabaki kuwa ahadi za Mungu. Lazima wewe ujiunganishe nazo. Lazima wewe ujipatanishe nazo. Ili neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, tena linapokuja, Biblia inasema halimrudii bure. Waga linakuja kutimiza mapenzi yote ya Mungu. Lakini lazima wewe kujiunganisha na hilo neno. Ni kweli Mungu amesema atakurejeza. Haurejezwi automatiki. Ni lazima usimame kwenye nini? Kwenye nafasi. Na kudai hiyo ahadi ya Mungu. Mungu ulisema utanirejeza, ulisema utanirejeza. Ninajiona sipo kwenye hiyo nafasi. Ninaita msaada kutoka patakatifu. Ninaita hiyo neema ya kunisaidia. Ninaita hiyo neema ya kunisaidia. Mungu, kama nimeondolewa kwa damu ya Yesu, ninarejea, ninarudi kwenye nafasi. Ni maombi ambayo mtoto wa Mungu lazima uyaombe. Sio maombi ya dakika 5, sio maombi ya siku moja. Inategemea kitu Mungu anachokusemesha. Tunapokuja kwenye ibada namna hii, maanake tunakuja kutafuta nguvu za Mungu. Hapa tunakuja kucharge, tunakuja kuboost. Tunaenda sawa, mtoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza upate ufahamu, uboost hicho kitu ndani yako, lakini haina maana tumeishia hapa. Kadri Roho Mtakatifu atakavyoendelea kukusemesha, ndivyo kadri unavyoendelea kuachilia hiyo nini, hiyo nguvu. Kuna mtu mwingine Mungu atamwambia endelea kuomba siku 7, mwingine Mungu atamwambia endelea kuomba siku 21, mwingine Mungu anamwambia endelea kuomba hata siku 40. Nini anachotafuta? Mungu nirejeshe, nirejeshe, nirejeshe. Ni nini kimeachwa ukiwa? Ni wapi nimeanguka? Ni wapi sipo kwenye nafasi ambayo ulikuwa unataka? Ni wapi nimeng'olewa? Kuna watu wengine wameng'olewa kabisa. Kung'olewa maana yake nini? Maana wamekutoa na mizizi, wamehakikisha kabisa hata jina lako halitajwi tena. Ndio maana ya kung'olewa. Kuna utofauti wa kung'olewa na kukatwa. Ukikatwa unaweza ukachipuka. Uking'olewa hata kumbukumbu lako linafutika. Hakuna mtu anayetaka kukutaja tena. Haijalishi uliwahi kufanya kitu kizuri kiasi gani kwenye hilo eneo. Haijalishi umeshawahi kujishughulisha na jambo gani likaleta harufu nzuri ya manukato na watu wakazungumza vizuri, haijalishi. Uking'olewa maana yake kumbukumbu lako limefutika. Uking'olewa maana yake hakuna mtu anataka kukuona tena, hakuna mtu anataka kukutaja tena. Haijalishi CV uliyoitengeneza hapo, haijalishi namna ulivyowahi kufanya kwa bidii kwenye hilo eneo. Uking'olewa maana yake hakuna mtu anataka kukuona tena. Na ndio maana unaona Mungu akisema, Mungu anazungumza, anasema nitawapanda. Maana yake nini? Maana yake atakurudisha tena, atakupanda tena na mizizi yako. Sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Maana yake unaweza ukaelewa hiyo ni vita ya nafasi ambazo zinatakiwa kutufungulia milango. Ukiona mtu, kwa hiyo kuna watu unakuta ameng'olewa kishirikina, kuna mtu ameng'olewa kichawi, kuna mtu ameng'olewa kwa maneno, kuna mtu ameng'olewa. Inategemea nguvu iliyotumika, lakini ajenda ya ufalme wa giza ni huyu mtu ang'olewe, aondolewe kabisa kwenye hiyo nafasi, asiweko mtu wa kumkumbuka tena. Lakini iko neema ya Mungu ya kukupanda tena katika jina la Yesu. Kwa Mungu anapotusemesha namna hii, anataka kwanza usikie. Ukishasikia hicho kitu kiende ndani ya moyo wako, kikakutengenezee msukumo wa kuanza kudai kwa Bwana, wa kuanza kuutafuta uso wa Mungu. Mungu, umesema utanipanda, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo nguvu. Bwana, nipande tena, nipande tena, nipande tena. Umesema utanirejeza. Mungu, ninakusihi kwa jina lako takatifu, nirejeze tena kwenye hiyo nafasi. Kuna watu wameng'olewa kwenye ofisi zao, kuna watu wameng'olewa kwenye maeneo yao ya biashara, kuna watu wameng'olewa. Na mbaya zaidi, mtoto wa Mungu, nataka uelewe hiki kitu. Kuna watu wameng'olewa physically kabisa, Lakini kuna watu wameng'olewa kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka kila kitu huwa kinaanzia kwanza rohoni, afu ndio kinakuja wapi? Mwilini. Kwa unakuta kuna mtu ameng'olewa lakini rohoni, haijatokea bado mwilini. Una nafasi ya kwenda kukata rufaa, lakini utaona ishara, utaona ishara kama wamekung'oa, utaona tu ishara. Kuna ishara Mungu anaanza kukupa, maana Roho Mtakatifu huwa anatupasha habari ya mambo yanayofanya nini, yanayokuja. Anaanza kukusemesha, mwanangu, wamekung'oa, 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 wamekung'oa. Ita nguvu za Mungu za kukupanda tena, ita nguvu za Mungu za kukusimika tena. Wamekutoa kwenye hii nafasi. Kuna viashiria vinaweza vikakusaidia kujua kwamba nimeondolewa, kwamba sipo tena kwenye hiyo nafasi. Maana ghafla unaanza kuona milango yote inafunga, ghafla unaanza kuona watu hawakupi ushirikiano, ghafla unaanza kuona wakati mwingine Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha hata kwa njia ya ndoto. Unaanza kuona tena hauko kwenye hicho kiti, unaanza kuona tena unaondoka kwenye hilo eneo, unaanza kuona unakimbia hilo eneo. Kuna vitu Roho Mtakatifu huwaga anaanza kukusemesha kama wamekung'oa au kama wamekutoa kwenye hiyo nafasi. Ghafla ule mzigo uliokuwa nao juu ya hilo eneo, huo mzigo unaondoka. Hauna tena msukumo na hicho kitu. Hauombei kama ulivyokuwa unaombea zamani. Hauna muda tena wa kujishughulisha nalo, lakini ni kitu unakitegemea, lakini huna msukumo nacho wala huna hamu nacho. Nini kimetokea? Wamekung'oa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lazima kuanza kuomba maombi ya Mungu kukupanda tena, na Bwana akakupande tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wangapi tumeelewana watu wa Mungu? Haya ni maombi tulionayo leo. Mungu nirejeze kwenye nafasi. Ibilisi anapopigana hiyo vita, anapopambana na wewe, hataki uketi hapo. Ibilisi mpaka anahangaika kukung'oa kwenye ulimwengu wa roho, hataki ukae kwenye hiyo nafasi. Maana ukikaa kwenye hiyo nafasi, miji itajengwa, miji itakuwa na amani. Ukikaa kwenye hiyo nafasi, utalima mashamba, utafanyiza bustani, utafanikiwa, jina la Bwana litatukuzwa, ufalme wa Mungu utashuka, watu watajua neema iliyoko kwa Mungu wako, watu watajua nafasi ya Mungu wako kwenye maisha yako. Ibilisi anajua kabisa hivi vitu vitatokea, dawa ni nini? Hawa watu lazima wang'olewe, lazima waondolewe. Na ndio maana nenda kafuatilie maeneo mengi ya kazi, maeneo mengi ya biashara, upinzani ulioko sio mwepesi kama watu wanavyofikiri. Kwa nini? Kwa sababu mchana na usiku mtu hatakiwi kuwa hapo. Mchana na usiku mtu hatakiwi kuwa hapo. Watu wako tayari kufanya kafara, kuloga, kufanya kila aina ya nguvu za ushirikina ili tu huyu mtu asikae hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni vita ya nafasi. Kwa tunapoenda mbele za uso wa Mungu tunamwambia Mungu, popote nilipong'olewa kwenye ulimwengu wa roho, nipande tena katika jina la Yesu. Hiyo neema ipo ya kukusaidia. Ndio maana Mungu amezungumza katika neno lake, popote waliponiondoa nirejeze tena kwenye hiyo nafasi. Chochote kilichoondolewa. Kwa nini? Kwa sababu nafasi unayopewa na Mungu ndio nafasi inayofungua milango kwa ajili yako na kwa ajili yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo maombi tulionayo ni maombi ya Mungu kukurejesha. Na tunapoomba, kumbuka kusema neno kwa ajili ya wale ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako. Wale ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako, kumbuka kusema neno kwa ajili yao. Na haya maombi tunaunganisha na sadaka zetu. Kwa hiyo kama hujapata bahasha, unaweza ukapewa hapo nyuma au ukachukua hapa mbele, kwa sababu tunapoomba haya maombi tunaomba kwa imani. Haya ni maombi ya kuomba kwa imani. Mungu wangu na Baba yangu, ni wapi ambapo ulinipanda wamening'oa? Ni wapi ambapo ulinipanda wamening'oa? Ni wapi ambapo uliniweka wameniondoa? Ni wapi ambapo uliniweka wameniondoa? Ni kitu gani ambacho sikijui kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Ni kitu gani ambacho sikifahamu? Inawezekana kwenye ulimwengu wa roho wameshaning'oa, nipande tena katika jina la Yesu. Inawezekana kwenye ulimwengu wa roho wameshanifuta, niandike tena katika jina la Yesu. Inawezekana kwenye ulimwengu wa roho mapambano ni makali na mimi sina habari. Damu yako Bwana inene mema kwa ajili yangu, inene mema kwa ajili yangu.
Kwa tunapoenda mbele za uso wa Bwana, tunaita msaada wa Mungu kutoka kwenye kiti cha rehema juu ya eneo lolote, juu ya nafasi ambayo Bwana amekupa. Nafasi yoyote ambayo Bwana amekupa, hiyo nafasi hakukupa tu kwa ajili yako, alikupa pia kwa ajili yake. Kuna vitu Mungu anataka kuona vinatokea, kuna vitu Mungu anataka kuona vinazaliwa, lakini Mungu anataka arudishe ile neema iliyokuweko hapo mwanzo, arudishe furaha, arudishe tumaini, arudishe tena yale maono aliyowahi kuyaweka ndani yako. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, ninaomba damu yako initetee asubuhi ya leo. Ninaomba damu yako iniokoe asubuhi ya leo. Kila uhalali ambao shetani amekuwa nao wa kuniondoa kwenye eneo uliloniweka, leo ninampokonya huo uhalali kwa damu yako Yesu. Kila uhalali uliotumika na madhabahu za giza kunifuta, kuning'oa kwenye mahali ambapo ulinipanda, leo kwa damu ya Yesu, huo uhalali ukaondolewe na damu yako Yesu. Ninatubu ikiwa nilifungua milango, naomba unisamehe, maana umesema utaziba, umesema utajenga, umesema utainua tena. Naita hiyo neema, naita huo msaada kutoka patakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za giza zilizoning'oa, zilizoniondoa, ninabatilisha hiyo nguvu yao kwa damu ya Yesu. Roho za ushirikina, roho za uganga, ziachie jina langu, ziachie kibali changu, ziachie nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eneo ambalo umeniketisha na wamenifuta, leo naandika tena hilo jina langu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninajipanda tena kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuomba sawasawa na Bwana anavyokusemesha, endelea kuachilia damu ya msalaba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Reposeke rende rebosaka ramakoroboseke rende rebokorianda rabakoria reposanda rabakorobosaka. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Reposaka, repokorobosaka, reposanda rabakoria. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, walipomng'oa mama huyu, ninampanda kwa damu ya Yesu. Walipong'oa hii biashara, ninaipanda tena. Walipong'oa hii furaha, ninaipanda tena. Walipong'oa utulivu, ninaupanda tena. Walipong'oa amani, rika ribakorebosaka reposaka rabakoria rika rinda rabakoria robosaka repokorobosaka repokorianda rabakoria reposaka rabakoria. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Robosanda rabakoria reposaka rabosaka rende rende korianda babakoria reposaka rabakorobosaka rabakoria basaka repokorobosaka. Baba, tunarejesha, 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 tunarejesha hiyo mamlaka, hiyo nguvu, hiyo heshima kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Roho za ushirikina, roho za uchawi, roho za uganga, achia hiyo nafasi, achia hiyo nafasi, achia hiyo nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Furaha iliyong'olewa tunaipanda tena, Hiyo amani iliyong'olewa tunaipanda tena, huo utulivu uliong'olewa tunaupanda tena, hilo tumaini lililong'olewa tunalipanda tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Hiyo heshima, hiyo mamlaka iliyong'olewa tunaipanda tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rekosakarabakorobosaka rikariandarabakoria. Nguvu za giza, huna mamlaka juu ya binti huyu, huna mamlaka juu ya kijana huyu, huna mamlaka juu ya baba huyu, huna mamlaka juu ya mama huyu. Achia kibali chake, achia nafasi yake, achia heshima yake. Tunampanda tena kwenye hiyo nafasi, tunampanda tena kwenye hilo eneo, tunampanda tena kwenye huo uchumi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Riko rabakorobosaka randa rabakoria, pale walipomfuta tunamwandika tena kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Alipoondolewa kwa hila, alipoondolewa kwa mabaya, tunamwandika tena, tunamrejesha tena kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo fimbo ya udhalimu haitakaa, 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 haitakaa. Hiyo fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, haitakaa. Robo sakarabakoria reposekerenderebosaka. Tunabatilisha, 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 tunaenda kinyume kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya kutetewa, hiyo nguvu ya kuinuliwa, hiyo nguvu ya kusaidiwa, hiyo nguvu ya kuwezeshwa, hiyo nguvu ya kupewa hatua iwe juu yako tena kwa jina la Yesu. Hayo magofu yakajengwe tena, hayo mashamba yakapandwe tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo tumaini likarudi tena kwa jina la Yesu. Tunabatilisha sadaka na kafara za miungu na uchawi, tunageuza mipango yote ya uharibifu kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo nguvu za giza hazina nafasi juu yako. Bwana akuinue tena, Bwana akuinue tena, Bwana akuinue tena, Bwana akuinue tena, Bwana ainue tena mtoto wako, Bwana ainue tena hiyo familia, ainue tena hiyo ndoa, ainue tena huyo mke, ainue tena huyo mume, ainue tena hiyo biashara katika jina la Yesu. Arejeze vilivyopotea, vilivyotekwa, vilivyozuiwa, Bwana avirejeze tena katika jina la Yesu. Walipokuvuta kwenye ulimwengu wa roho, oh, Bwana akuandike tena asubuhi ya leo. Walipokung'oa kwenye ulimwengu wa roho, Bwana akupande tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Liko rabakoria, fitina zao, maneno yao tunayabatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo nguvu ya Bwana ipigane vita yako, hiyo nguvu ya Bwana ipigane vita yako, hiyo nguvu ya Bwana ikutetee, hiyo nguvu ya Bwana ikuinue, hiyo nguvu ya Bwana ikupe hatua mpya, hiyo nguvu ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, Lord. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako, ukaendelea kuomba. Lamusekerenderebosaka rapakorobosanda rabakoria reposaka rabakorobosaka. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili yako. Hiyo nguvu ya Bwana iwe juu yako, hiyo nguvu ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Riko rabakorobosaka rando riabakoria basaya rika ripakorobosaka rando rabakoria basaikoria bakoria lamori abakoreboseke renderebosaya. Damu ya Yesu ipigane hiyo vita, ipigane hiyo vita, ipigane hiyo vita. Bwana.